Karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya tarehe 14 mwezi Machi. Karibu, mimi ni Abdul Juma. Na kwanza ni muktasari wa habari. DRC, Uvira, ajali ya basi kwenye daraja RUBERIZI. Marekani, familia ya George Floyd kulipwa fidia. DRC, siku ya kutoa chanjo dhidi ya coronavirus yabadilishwa. Tanzania, uzushi kwa Magufuli. Habari kamili. DRC, Uvira, ajali ya basi kwenye daraja RUBERIZI. Ajali ya basi la wakala wa Arc-en-Ciel kwenye barabara ya kitaifa namba 5 katika uwanda wa Ruzizi kwenye daraja la RUBERIZI Rushima. Ajali hiyo imetokea jana Jumamosi tarehe 13 mwezi huu saa 2 asubuhi. Karatasi ya usawa imeonyesha watu watatu wamefariki hapo hapo, huku idadi ya majeraha mabaya haijulikani. Marekani, familia ya George Floyd kulipwa fidia. Jiji la Minneapolis katika jimbo la Minnesota nchini Marekani limefikia makubaliano ya kuilipa fidia familia ya George Floyd, mwanaume mweusi aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi mzungu mwezi Mei mwaka jana. Wakili wa familia hiyo amesema jiji litalipa milioni 27 ambazo ni nyingi zaidi kuwahi kutolewa katika historia ya Marekani kama fidia kwa kifo kilichotokea kwa njia za uhalifu. Polisi anayetuhumiwa kumuua Floyd, Derek Chauvin, anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kupanga ambayo yalinaswa katika mkanda wa video yakidhihirisha uonevu wa kibaguzi uliokita mizizi nchini Marekani. Wakili wa familia ya Floyd, Ben Crump, amesema ukweli kwamba fidia kubwa zaidi kwa kifo kilichosababishwa na uhalifu imetolewa kwa maisha ya mtu mweusi ni ishara yenye nguvu inayotuma ujumbe kwamba maisha ya mtu mweusi yana thamani nchini Marekani. DRC, siku ya kutoa chanjo dhidi ya corona virus yabadilishwa. Serikali yaamua kuahirisha tarehe ya uzinduzi wa chanjo nchini DRC kama hatua ya tahadhari, anaonyesha Waziri Eteni Longondo atangaza kuwa tarehe mpya itathibitishwa muda mfupi tu wakati matokeo ya uchunguzi ambao tayari unaendelea kupatikana. Ikumbukwe kuwa tarehe ambayo ilikuwa inapangiliwa ilikuwa tarehe 15 mwezi huu wa tatu. Tanzania, uzushi kwa Magufuli. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhani Kingai amesema polisi wamemshikilia Charles Majura ambaye ni fundi simu kwa kosa la kimtandao kwa kusambaza taarifa za uzushi kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mgonjwa. Kamanda Kingai amesema kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu pindi wanapotumiwa taarifa za uzushi nao wanasambaza bila kujua kuwa ni kosa kisheria, na kusema wanaendelea kuwafuatilia wote wenye tabia hiyo na wakikamatwa watafikishwa mahakamani. Kingai ametoa kauli hiyo mkoani Pwani baada ya kikao kilichojumuisha makamanda wa polisi wa mikoa minne ya Pwani, Morogoro, Tanga na Kinondoni. Kwa hayo na mengine, endelea na sisi AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma. Asante na karibuni.